Yes, kuelekea tarehe 16 ya mwezi huu, siku ya mtoto wa Afrika, leo tuko Posta hapa na kuna wadau mbalimbali wamefika. Lengo kabisa ni kuwagusa watoto wa mtaani. Miongoni mwa watu ambao wamekuja katika tukio hili muhimu ni my brother QChilla, na naongea naye kidogo hapa. Bro, kwema?
Kwema brother, vipi?
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah.
So far nataka kusikia take yako kwa kile ambacho kimeandaliwa hapa. Kataa kitaa, umekuja watoto hapa, tunaona wana furaha, wanakula. Unazungumziaje kwa tukio zima?
Kwanza nimpongeze dada Lilian Mosha na Salma Dakota kwa wazo lao zuri. Lakini reflection ambayo nimeiona hapa ni malalamiko ya watoto kwamba wamekuwa wakipewa chakula, wamekuwa wakiahidiwa vitu lakini vitu havifiki. Najua kuna taasisi, kuna wizara husika, kuna Watanzania na mataifa ya Kiarabu ambayo kwa namna moja ambayo wanasaidia misikiti, watoto wenye mitihani. Lakini tuwaunge mkono masista zetu kwa hiki wanachokifanya. Sister Lilian, Sister Salma na waandishi wa habari pia niwapongeze. Nimemwona mkuu wa wilaya, nimemwona diwani, lakini hawa watoto wana mahitaji makubwa wanayohitaji kuliko chakula na vitu vingine. Mimi kwa bahati nzuri nimekuwa nikilizunguka hili sanamu la Samora Machel kwa miaka zaidi ya 25. Nimekuwa hapa kama CHOKORAA nikitokea Chaka Family, nimelelewa hapa. Kiongozi wangu alikuwa James. James anajua. James, mimi ni nani kwako, tumejuana vipi leo?
Ni blaza siku nyingi sana, si tumeishi wote mtaani, so story kubwa ya mitaa hii hapa Posta, Feri, maskani za Lebanoni, Chaka Family pale, yani huyu ni mwasisi wetu.
Chaka Family. Mimi ndo muasisi wa Chaka Family na mimi nimetokea kwa hawa yatima. Kwa hiyo ombi langu kubwa, watu wanatumia akili zao kutengeneza vitabu kama hivi kina James Yusta, vitabu ambavyo vinaelezea maisha yao.
Naam,
Ukiangalia cover na ujumbe ulioko ndani, ni mtu ameamua kukaa chini na kuona kwamba anayafahamu na wafahamu wa watoto zaidi kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo kama Watanzania, kama binadamu, tuna jukumu la kurudi sasa kukaa chini na kuangalia tunawasaidiaje. Isiwe tu maneno na story, isiishie kwenye kuwapa chakula, kuwalisha chakula, kuwaahidi.
kabisa kabisa.
Hawa ni watu wazima. Kama mnaona potential za kuwasomesha, kuwapeleka shule, kuwapelekea VETA, kuwapeleka kwenye midahalo ya kusikiliza, wawe wanaelimika, wanapata fursa za kujua nini maana maisha, athari za ukimwi, athari za ukatili juu ya watoto. This is what these people want to know. They want psychologists who can come here and help. They don't want promises. Unaona? Kwa hiyo kwa haya machache naungana na sister, naungana na wahusika, lakini pia niwaombe wadogo zangu wawe strong, wawe na nguvu, wawe imara. Mwenyezi Mungu anawapenda, tunawathamini, tunawajali. Ndio maana mimi nimekubali kuja hapa kwenye jua, sio kwa personal interest, nimejitolea, sikulipwa na sikuhitaji kulipwa kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu na maisha yangu. Umeona eh? Lakini ombi langu moja la mwisho, mheshimiwa, nilikuwa na ombi la mwisho. Mimi nilikuwa naomba yule mheshimiwa kila siku kakaa juu anachoka, nilikuwa naomba serikali au taasisi husika imshushe tuongee naye, tumweke hata Nyerere, kwa sababu hata Magufuli akae. Unaona? Kasaka muda mrefu, kapigwa na jua, kachoka baba wa watu. Tunampenda, sema amekaa muda mrefu, ashuke tuongee naye baba yetu.
Sisi jua limemchoma sana.
Love and respect kwa watoto yatima, watoto wa mtaani, watoto wa mazingira magumu. I love you man, it's on. Samora Machel ashuke.
Huyo binti asogee mbele.
Walopoteza wazazi wao kwa ugonjwa wa ukimwi, wale wenzangu na mimi wasiojiweza kitandani, yani wale wa kesho.
Wale wenzangu na mimi wasiojiweza kitandani, yani wale wa kesho
Chukua video jamaa yule.
Hamna shida, tumekuelewa. Sahani anayo sawa. Tuko tayari?
Tunakata keki.
Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule wote. Kata keki tule. Asiyeimba asiyeimba asiyeimba
Hali, hali, hali keki. Asiyeimba hali.
Ikibaki na beba. Beba.
Ikibaki tunaondoka nayo.
Odi.
Majungu mengi mwanza.
Nia iko wapi?
Nani? Amina. Nini wapi? Ongezee nyama na sister. Ukimaliza tunaongezea. Sio kama anamalize.
Nakuja.